Hey, kama kawa.
Safi, mambo.
Safi mzima.
Shwari kabisa.
Naona mashabiki wa Simba sasa hivi kama hawana furaha hivi, shida iko wapi?
Kwa nini?
Tumeona baada ya utambulisho ama ujio wa kocha mkuu wa Simba amesema kwamba kocha yani kama vile hatufai, sijui mzee amepewa mkataba wa mwaka mmoja tu hivi na hivi. Kwa hiyo kama vile maani viongozi hawana imani na kocha. Ama wewe unazungumzaje hili swala?
Ukifuatilia rekodi za kocha unaweza ukaona ni kocha wa namna gani. Ukifuatilia rekodi zake ambako ametoka, vilabu ambavyo amefundisha, hakuwahi kudumu ndani ya miaka miwili ama mitatu. Mara zote mwingine sehemu nyingine ni miezi 6, msimu mmoja anaondoka. Kwa hiyo sio kocha kwa maana ya watu ambao wanasema sijui hatuna imani naye, ni hao. Una imani na mtu ambaye hukuwahi kumuona. Una imani na mtu ambaye rekodi zake zinajieleza, amefundisha wapi na kitu gani amekifanya. Kwa hiyo binafsi mimi nina imani na kocha na ninamwamini na najua nitatoa imani yangu mpaka pale ambapo tutaona kuna vitu ambavyo amefanya haviko sawa, lakini sasa hivi hakuanza kufundisha. Mimi nina imani naye na naamini atakuja kufanya makubwa.
Kwa mwaka mmoja hiyo ndio imekuwa labda shida sana kwa wana Simba. Tofauti na makocha wengine ambao walivyokuwa wanakuja wanapewa miaka miwili na kadhalika, lakini kwa huyu imekuwa ni mwaka mmoja. Kwa sababu gani?
Pablo Franco alipewa mkataba miaka mingapi? Sisi msimu uliopita misimu yote takriban yote minne ambayo imekuwa ya mafanikio kwetu. Kila msimu una kocha wake. Kila msimu una kocha wake. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo la kustaajabisha sana. Mimi naona ni jambo la kawaida. Kikubwa tumwache mwalimu afanye kazi yake, alafu awe mengine yatakuja.
Tuzungumzie basi utambulisho wa mchezaji bora kwenye ama ufungaji bora kwenye ligi ya NBC. Tumeona kama hayuko, yani Mayele baada ya kupata taarifa kwamba George Mpole basi aenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora, amekuwa kama hayuko vizuri kabisa, kama hana furaha. Unafikiri ile ilikuwa ni yani ilikuwa ni lazima Mayele achukue kile kiatu?
Kila mchezaji ana target yake. Na mimi target yake ilikuwa ni kuweka rekodi ya uendelevu ambayo alifanya kwenye ligi ya kwao ya kuwa mchezaji bora, mfungaji bora, kwa maana ya mfungaji bora. Kwa hiyo naamini yeye alitaka kuweka target yake, na ukishaweka target kicheza ikipotea kwenye yale malengo yako, kwa hali ya kawaida tu lazima ujisikie vibaya. So kilichomkuta ana ulazima wa kutokuwa na furaha kwa sababu aliamini 100% yeye ndo ataenda kuwa mfungaji bora, lakini Mungu sio Juma. Mfungaji bora ametokea Tanzania, George Mpole, na sisi kama Watanzania tumefurahi, tumeenjoy na hatuna ubaya na mtu aina yoyote. Kikubwa ni kwamba ni Mtanzania mwenzetu, tunaendelea kuwatengeneza wakina Boko ambao Boko ndo mchezaji pekee wa Tanzania ambaye ameshikilia rekodi. George Mpole amezidi goli moja kwa msimu uliopita, kwa maana top scorer msimu uliopita alikuwa ni John Raphael Boko. George Mpole msimu huu amezidisha goli moja. Kwa hiyo sisi tumefurahi kama Watanzania na tumempa kipaumbele kumtia moyo kwamba aendelee kupambana. Maisha mengine yanakuja bado, kama nchi kama Tanzania tunamtegemea, kwa sababu nimebahatika pia kuona baadhi ya mechi zake, ukiachana tu mechi za ligi, lakini pia mechi za kimataifa, mechi za Taifa Stars kwa ajili ya taifa. Aliweza kutupatia ushindi ugenini, aliweza kufunga ugenini. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi, na kama Mayele atakuwa amejisikia vibaya ni kawaida, na naamini hata mtu yote angejisikia vibaya kwa sababu kila mtu anakuwa na malengo. Kwa hiyo malengo yake na kule kutetemeka kwake basi kumebadilika, badala ya kutetema kumekuwa kutetemeka. Kwa hiyo avumilie tu, ndio maisha na ndio mpira ulivyo.
Kama amekuwa azungumziwi sana hivi Mpole kwenye swala zima la ufungaji bora, watu wamekuwa wakimzungumzia sana Mayele, lakini mfungaji bora anajulikana ni George Mpole. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya Tanzania tu au shida iko wapi?
Sidhani kama Mayele anazungumziwa, sidhani, labda nyinyi ndio mnazungumza, lakini mimi naamini mtu ambaye anazungumza sasa hivi top scorer Tanzania ni George Mpole. Sasa swala la Mayele si labda watu wanazungumza kwa lengo nyingine, lakini binafsi mimi naona watu wakimpongeza George Mpole, wakimzungumza, na mimi naendelea kumzungumza George Mpole. Sasa hivi tumzungumzie George Mpole kwa sababu ndio top scorer wa Tanzania kwa sasa hivi. Kwa hiyo tungesimama kwenye hiyo pointi kwa niaba ya Mtanzania mwenzetu na kwa niaba ya top scorer wa kweli George Mpole, tungekuwa tuko sawa. Kuhusiana na habari za Mayele, tayari ameshashindwa na amekubali kushindwa. Watu wasema asokubali kushindwa sio mshindani, yeye ameshakubali kushindwa. Na Tanzania na ulimwengu wa soka wote unajua top scorer Tanzania msimu 2020 2021 ni George Mpole toka Geita Gold. Kwa hiyo hakuna ubishi, hakuna upinzani, hizo zinazoendelea ni maneno tu kwenye mitandao. Bado tunaendelea kumzungumzia George Mpole.
Lakini bado anahusishwa George Mpole kwenda kujiunga na kikosi cha Simba kwa msimu ujao. Unafikiri hii utakuwa ni usajili mzuri kwa Simba?
Unajua kipindi hichi ni kipindi cha mambo mengi sana kwa sababu ni kipindi cha usajili. Sijajua, lakini kama ni kweli basi itakuwa ni usajili mzuri. Kwa hiyo habari za tetesi ni nyingi. Unaweza ukashangaa hapo Cristiano Ronaldo kavishwa jezi ya utopolo, akaambiwa pia anataka jiunge na. Kwa hiyo mambo ni mengi, tetesi ni nyingi. So Simba sasa hivi wamekuwa kimya sana kuliko vile ambavyo watu wamefikiria, labda kuna engo moja ama nyingine kuna masuala mazima ya usajili. Simba sidhani kama kuna mchezaji nyie. Tokeni hapo. Mbuzi nyinyi. Sidhani kama kuna mchezaji, kuna mwandishi wa habari yoyote alikuwa anafahamu kama Simba wanamleta kocha ambaye tupo naye sasa hivi. Sidhani. Watu wengi walikuwa wanamzungumzia kocha Ahal, wengine wakamhusisha na Nabi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye, hakuna mwandishi yoyote ambaye alikuwa anafahamu kwamba yule kocha ambaye ametambulishwa ndio kocha ambaye watu walikuwa labda na tetesi zake. Hakuwahi kuhusishwa na tetesi yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo hata kwenye swala la usajili pia tetesi ni nyingi, ni nyingi sana. Simba inahusishwa na wachezaji mbalimbali. Lakini utakuja kushtuka Simba wala hawana hata huo mpango na mchezaji ambaye wanaambiwa wana mpango naye. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nasubiri tu, kwa sababu dirisha lishafunguliwa jana tarehe 1. Kwa hiyo dirisha litaeleza kila kitu na litafungwa si muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wana mwezi mzima kufanya usajili. Kwa hiyo swala la mchezaji fulani kuhusishwa na Simba na nini, naamini muda utazungumza vizuri zaidi. Tukae na kusubiri kwa sababu yajayo Msimbazi ni makubwa zaidi. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye sina pressure sana. Yaani naelewa nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ninachokisubiria ni kwamba naendelea kula mtoli, nyama nitazikuta chini. Wana Msimbazi watulie tu. Yajayo yanafurahisha na ni makubwa zaidi.
Issue ya Simba kutoa taarifa kwamba saa 2:30 tutatoa taarifa fulani alafu baadaye wanaahirisha. Unafikiri ni taarifa gani ambayo walikuwa wanataka kuitoa na wakaahirisha kuitoa? Wana Simba wangependa kufahamu hili.
Ingekuwa ni taarifa ambayo imeshatolewa wote tungejua. Sasa hata mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri ni taarifa gani, lakini all in all everything is okay, amezungumza CEO ambayo ndio ilikuwa taarifa inamhusu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kile ambacho amekizungumza CEO, kila kitu kiko sawa. Sijui alikuwa anataka kutoa taarifa gani, but sijadili sana kuifuatilia kwa maana ya kwamba mtu ambaye alikuwa analengwa na hiyo taarifa alikuwa ni CEO, na mwenyewe baadaye akaja akaposti na kila kitu kiko sawa. Yeah, kwa hiyo sidhani kama tunapaswa tena kuizungumzia hilo kwa sababu limeshapita. Kama itajirudia, kwa sababu ameomba radhi, kama itajirudia tena kwenye hiyo taarifa basi tutaona kwamba walikuwa wanataka kutoa taarifa gani. Mimi mwenyewe
Lakini wengine walidai kwamba alitaka kumjibu Morrison kutokana na zile interview ambazo amekuwa akizifanya kwenye media ambayo alifanya Morrison kuhusiana na yeye na Barbara kwamba amemuondosha kwenye klabu, amemsainisha atoke pale wakati yeye alikuwa bado anahitaji kuichezea Simba. Wewe unazungumziaje?
mnamkosa heshima sana CEO Barbara, kwa sababu Morrison ni nani ajibiwe na Barbara? Kwa sababu kama Barbara angeamua kuwajibu watu, nahisi angeanza na Manara kumjibu, lakini maneno hayazungumzi, vitendo ndio vinazungumza. Kwa hiyo sidhani kama
Huenda aliamua tu kutulia kwa kipindi kile, lakini sasa hivi ameamua ngoja niinuke basi niseme.
pia ana huo muda, ana mambo mengi sana Barbara, ana mambo mengi sana body, club, tupo kwenye harakati za usajili, tupo kwenye mikakati mikubwa ya kujenga uwanja. Sasa sidhani kama Barbara ataacha mambo yote alafu aje kumjibu Morrison. Who is Morrison? Morrison ni mchezaji tu ambaye leo na kesho alikuwa Yanga akaja Simba, ametoka Simba anarudi tena Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapita. Barbara hawezi kuharibu muda wake. Mnamkosea sana heshima eti Barbara asimame amjibu Morrison. Ni kitu ambacho Hamumtendei haki CEO. Ana heshima zake, ana ukubwa wake, sio mtu wa kuongea ongea kwenye mamedia, kujibishana jibishana kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea. Yeye Morrison ameamua kuzungumza, it's okay, mwache azungumze, lakini hii ni Tanzania tunaijua sisi. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa ana huo muda. Nahisi inawezekana kuna jambo jingine ambalo litakuwa kuzungumzwa, lakini sio la Morrison. Barbara hawezi kupoteza hata sekunde ya dakika yake kumjibu mchezaji wa aina ya Morrison. Umenielewa? Simba ni kubwa, sisi tuna kauli yetu tunasema Simba ni kubwa kuliko mtu wa aina yoyote. Na hiyo kauli pia anaizungumzaga rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji kwamba Simba ni kubwa kuliko hata yeye ambaye amewekeza fedha zake ndani ya Simba. Kwa hiyo Simba ni kubwa, itaendelea kuwepo. Morrison aende tu, sisi tulimpenda, mashabiki wa Simba walimpenda, basi afanye kazi yake. Hii ni Tanzania, na nimeona kama anataka kuomba uraia wa Tanzania. Sidhani kama kuna umuhimu wa kumpa uraia kwa sababu tuna wachezaji wengi sana wa aina yake. So watu pia waangalie. Morrison kwa kauli yake alishazungumza na kusema kwamba amekuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta fedha. So mimi naamini amesimamia kuna msimamo wake wa fedha, lakini mpira unahitaji heshima, unahitaji nidhamu. Bila nidhamu hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya.
Lakini mambo ambayo aliyazungumza ni pamoja na kuhusiana na kwamba alishia kupata jeraha akiwa uwanjani, lakini alienda kuambia madaktari wa Simba hawakuweza kumsikiliza. Umeona kwenye birthday yake, lakini pia hakupostiwa kwenye ukurasa wa Simba. Hili nalo ni la kweli, tunaliona kwamba kwenye Instagram ya Simba hakupostiwa. Unafikiri ilikuwa bado wako sawa kweli kati ya uongozi wa Simba na Morrison?
Mimi naona habari za Morrison tuziache kwa sababu mkataba wake unaisha mwisho, tayari umeshaisha na mwisho wa msimu, ndio msimu umemalizika. Yeah.
14.
Tarehe 14 mkataba wake unaisha. Kwa hiyo habari za yeye kuzungumza hivyo ambavyo anazungumza sijui ana maana gani, lakini haina maana sana kuendelea. Wewe mwache azungumze tu, azungumze kile ambacho anakihisi kwa muda wake wowote vile, azungumze kuhusiana na Simba, lakini anachoshindwa kuelewa, hii ni Simba na Simba haimnyenyekei mtu yoyote yule. Simba haikuwahi kumsujudia mtu. Simba ni kubwa kuliko yeye. Aende, alitumikia klabu yetu kwa muda ambao alisajiliwa, basi aende akafanya mambo mengine, lakini sio kuizungumzia vibaya klabu, uongozi na nini. Yeah, mimi binafsi hanipi shida, haniumizi kichwa, siumii kwa engo yoyote binafsi yangu, wala siwezi kumzungumzia labda kwa nini nafanya hivi na nini. Me I understand, namuelewa. Kwa hiyo wala hanipi shida, hanipi tabu kabisa. Yeah, so hivyo.
Sawa, TFF wametoa tarehe ya kugawa hizi tuzo kwa msimu huu 2021-2022, lakini kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora yupo Enoki Inonga, yupo Bangala pamoja na Fiston Mayele. Mchezaji gani ambao ulitegemea awepo hapo lakini hayupo?
Nahisi ni George Mpole. George Mpole huyo ndo ambaye nilitarajia awepo, lakini all in all it's okay, atabaki kuwa mfungaji bora. Yeah.
Mchezaji mwingine
Kwa mchezaji bora.
ambao unasema kabisa ni kwa upande huu TFF hawajatenda haki kabisa, ni hawajamweka huyu, na maana hawako.
Unajua kwa upande wetu wa timu yetu ya Simba msimu huu hatujakuwa vizuri sana. Wakati Simba tuko moto, sisi tulikuwa tunachukua kila kitu, mchezaji bora, mfungaji bora, goalkeeper bora, yani 70% ya tuzo zile za TFF zilikuwa zinakuja unyamani. Kwa hiyo msimu huu kidogo hatukuwa vizuri, na ndio maana ametoka Aishi Manula peke yake bila shaka kwa upande wa Simba, si ndio?
Kuna
Na Inonga wawili. So binafsi naona ni George Mpole alistahili pia kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Kwa hiyo ni huyo mtu ambaye namuona.
sehemu gani nyingine ambao unaona hapa TFF wamezingua kabisa kwenye hizi tuzo za msimu huu?
Kwa swala TFF walikaa wakasema wanaboresha baadhi ya vitu, lakini kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa mfano, acha nizungumzie ligi ya wanawake ambayo mimi ni moja kati ya msemaji wa Fountain Presence, yani Fountain Academic kwa ujumla. Sisi wachezaji wetu wameingia kwenye tuzo akiwemo kocha mkuu wa Fountain Presence kwa maana ya Masud Juma akiwa kama kocha bora wa msimu. Ameingia pia Winifrida akiwa kama mchezaji chipukizi Ameingia pia na goalkeeper Caroline Lufa akiwa pia kama goalkeeper bora wa msimu. Kwa hiyo ni Masud Juma Masud akiwa kama kocha bora kutoka Fountain Princess, Winifrida akiwa kama mchezaji bora chipkizi, lakini pia na Caroline Lufa akiwa kama goalkeeper bora. Nikiangalia hizi tuzo kwa upande wa Simba kuna baadhi ya nyota ambao sikuwaona, akiwepo Oprah, Clement, kuna Mariamu yule hakuonekana pia kwenye tuzo. Watu ambao ukiwaangalia unaona kabisa walikuwa wana vigezo vya kuingia kwenye hizi tuzo. Tunahitaji kuona soka la wanawake likitendewa haki pia na kupewa kipaumbele kama ambavyo linapewa soka la wanaume. So nikiwa kama msemaji wa makao makuu, nikiwa kama msemaji wa Fountain Princess, Fountain Academic, Fountain Football Club kwa maana ya wanaume, na watakia kila la heri wachezaji wetu wote, akiwepo pia kocha walioingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za TFF na ambazo zitafanyika, kilele chake itakuwa ni tarehe 7. Kwa hiyo kuna baadhi ya marekebisho kadhaa ambayo bodi kama bodi inatakiwa ikae na iyarekebishe. All in all, acha tusubiri tuone nini ambacho kitatokea kwenye hizo tuzo, nani atapata, nani atakosa. Lakini mimi kama msemaji nawatakia kila la heri wachezaji wangu, kocha wangu, waweze kushinda hizi tuzo, na naamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda tuzo za mchezaji bora chipkizi itakuja nyumbani, tuzo ya goalkeeper bora itakuja nyumbani, tuzo ya kocha bora pia naamini kwa uwezo wa Mungu itakuja nyumbani. Kwa hiyo tusubiri, muda utazungumza pia.
Shida inakuwa wapi pale ambapo TFF wanaamua kuchagua kocha bora, wachezaji bora, kiungo bora kwenye msimu wa ligi? Unakuta muda mwingine watu wanalalamika sana hizi mambo. Shida inakuwa iko wapi?
Mimi sijajua kuna tatizo gani ndani ya TFF. I don't know, kwa sababu kuna vitu tu tunaviona. Kwa sababu ukiwauliza TFF kwa nini George Mpole hayupo kwenye uchezaji bora, sidhani kama wana majibu wa kukupa. Umenielewa? Ukiniambia ukikuuliza labda kwa nini Michelle hayupo kwenye magolikipa bora, sidhani kama TFF wanaweza kutujibu haya maswali yetu. So tunahitaji soka letu lisonge mbele zaidi, kuwe na uwiano, kuwe na ukweli na uwazi. Soka ni mchezo wa wazi sana ambao unachezwa hadharani, kila mtu anaona, yani anaona hii ni real, hii ni fake. Yani kila mtu anaona kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo kuna wakati okay, hata kama Michelle angekosa tuzo lakini alistahili pia kuwepo kwa sababu ana clean sheet 12. Shimanula ambaye ni ametokea Simba na clean sheet 11 bila shaka. DJ Diarra anaongoza kwa clean sheet 15. Kwa hiyo na yule wa wapi? Goalkeeper mwingine yule amemweka Geita pia.
Geita.
Kwa hiyo tutakuwa tuangalie baadhi ya vitu ambavyo vipo wazi. Yani mbona kuna vitu viko wazi tu vinajieleza, havitaki hata maelezo mengi. So binafsi yangu all of the best kwa yoyote ambaye ameshiriki kwenye hizi tuzo, lakini ukisema tuzungumze baadhi ya madhaifu ambayo yapo TFF, hatuwezi tukamaliza, lakini kikubwa tu all the best. Mimi naamini TFF wametazama na wana vipengele vyao ambavyo wanajua ni kwa nini huyu ni mchezaji bora, kwa nini huyu ni kiungo bora, kwa nini tumemchagua huyu awe mmoja kati ya goalkeeper bora, kwa nini huyu awe mchezaji chipukizi, kwa nini huyu awe. Kwa hiyo kila mtu ana kile ambacho amekitazama, ana engo yake ambayo ameigusa. Tusimame tu humo, tusubiri kilele cha tuzo.
Sawa, Kay, tumalizie hapa. Nakupa nafasi ya kumpa kocha tuzo kwa msimu wa 2021 2022. Kuna Juma Mgunda kutoka Coastal Union, kuna Felix kutoka Geita Gold, lakini kuna Nasreddine Nabi kutoka Young African. Unampa kocha gani ambao utampa kiatu cha kocha bora kwa msimu huu?
Nitampa Nabi. Nitampa Nabi.
Kwaona vigezo vya kwenda pale Simba kuifundisha Simba.
Sasa hilo ni swali jingine. Ila umeniuliza kocha wa msimu, utampa Nabi. Unajua sometime tuna ushabiki ndio, lakini real football inaonekana. Tuna ushabiki wetu, tuna mambo yetu, tunacharuana sana, tunazinguana sana kwenye mitandao na nini. Yeah, lakini ukitaka kuzungumzia mpira, kocha utampa Nabi kwa sababu amemaliza msimu bila kufungwa. Hicho ni kithibitisho tosha cha kumpa kocha bora. Kwa hiyo kuna wakati Inabidi tuzungumze kwenye mpira, tusizungumze kiushabiki. Na naamini shabiki yoyote yule anaweza akampa Nabi kuwa kocha bora. Na kama ikitokea tuzo ya kocha bora TFF akaeka namba 1 mpaka namba 3, basi namba 1 atakuwa Nabi. Yeah, kwa hiyo mimi ningempa Nabi bila hata ushabiki wangu wa Simba, bila hata nini. Hapa nazungumza nikiwa kama mwanamichezo na nikiwa pia kama msemaji wa Fountain Princess kwamba ningepewa nafasi ya kumpa kocha bora wa msimu kwa upande wa wanaume, ningempa Nabi bila ubishi wowote ule, na ninampa kwa vithibitisho, hakupoteza mechi yoyote ile, na kila mechi kwake ilikuwa ni kama finali. Alihakikisha kwamba aidha ashinde ama atoe draw. Ni swala ambalo halina ushindani. Yeah, kwa hiyo ipo hivyo. Sisi watu wa Simba ni waungwana sana. Yeah. Hatuwezi kubishabisha tu ovyo ovyo, na ndio maana mashabiki wa Simba ndio tunaongoza kwa kupata madili makubwa makubwa. Kwa mfano mimi hapa ni msemaji wa Fountain Princess, mimi sio mpiga vigelegele. Wewe tu ukanipa tangazo lako from nowhere. Mimi tu nikienda Kariakoo kufanya tangazo langu, napata pesa yangu fresh ambayo kuna mtu tu anapewa tangazo la kutangaza ice cream, anaona amepewa tangazo. Mimi sio mpiga vigelegele. Na mashabiki wa Simba ndio mashabiki ambao tuna uwezo wa kujibrandi. Yaani hata mtu kufanya naye kazi anasema ya nafanya kazi na Kay Mziwanda. Ulimwengu wa soka Tanzania hakuna mtu yoyote ambaye hamjui Kay Mziwanda. Ukitaka kulithibitisha hilo muulize Fiston Mayele. Mwenyewe anamjua vizuri Kay Mziwanda, ila yeye ananiita mwandishi kolo. Kwa hiyo hivyo hakuna Mtanzania ambaye yupo kwenye masuala ya soka hamjui Kay Mziwanda. Kwa hiyo
Hivi ke ile issue ya wewe na Fiston ilikuwaje?
ulikuwa tu ni utani, ulikuwa tu ni kwenye ile ya utani. Fiston ni mchezaji professional, mchezaji wa kimataifa. Sidhani kama haelewi umuhimu wa waandishi wa habari. Na mimi sikuwahi kufanya habari za kimichezo. Watu ambao wanafanya nao kazi wananielewa vizuri. Hata nyinyi mnanijua kwamba sikuwahi kumhoji mchezaji yoyote ama mshabiki yoyote, aidha wa Simba au ya Yanga, timu yoyote ile, ama kiongozi yoyote, ama mchambuzi yoyote. Sikuwahi. Mimi ni mwandishi wa habari ambaye nafanya kazi zangu za entertainment, lakini ni mmiliki wa online TV. Kwa hiyo siku ile Fiston alikuwa kwenye hali ya utani kabisa,
Haikukukata fulani hivi?
wala haikunikata. Mimi nimeipokea kwenye faida kuliko hata hasara.
Lakini kuna watu wengi sana wamejifunza kupitia hiyo.
Ni wao, lakini mimi nimechukulia kwenye hali ya faida. Faida kubwa sana mimi nimeipata. Kubwa mno kuliko watu ambao wanafikiria. Sikulichukulia lile jambo kwenye sijui hali ya huzuni, sijui amenidhalilisha, sijui na nini. Cause jamaa alikuwa anatania. Yani for real kabisa. Alikuwa anatania. Watu ambao walikuwa uwanjani waliona lile tukio. Na hata yeye
Watu walicomplain sana, waandishi waliandika sana, wakasema yani unawaharibia soko, unawaibisha kama waandishi wa habari, huwezi ukafanya hivyo.
ni Gift Macha ndiye aliandika hivyo, ni Gift Macha.
Lakini pia Haji Manara pia aliandika.
Of course Haji ni msemaji wa nanio wa Yanga, na yeye ni mwandishi wa habari lakini ni shabiki wa Simba. Umenielewa? So binafsi mimi hata sikuichukulia kwenye hasara. Yani to be honest, sikuichukulia kwenye hasara kabisa. Nimechukulia kwenye faida. Mimi ni mtu ambaye nipo kwenye industry ambayo nataka kukua zaidi. Ukitaka ukue, uruhusu watu wakuseme. Aidha wanakusema kwa mazuri ama kwa mabaya. Na ukitaka uwe kimya zaidi, waruhusu watu wakuseme kwa mazuri. Hakuna mtu anasema kwa mazuri anaenda. Hakunaga katika dunia hii. Lazima watu wakuzungumzie kwa mfano, lile jambo, lile neno angeniambia mtu kama Kaseke, wala lisingeenda. Labda Fiston angemwambia mwandishi mwingine yoyote, wala lisingeenda. Kwa nini limeenda? Kwa sababu ni Fiston Mayele na Kay Mziwanda. Wote hawa ni watu ambao wana IQ kwenye michezo. Hakuna shabiki yoyote ambaye hanijui mimi. Mimi pale sikuonekana vizuri, ni sauti tu ilisikika, lakini watu walijua ya huyu ni Kay Mziwanda anazungumziwa. Umenielewa?
Umesema ulikuwa umeongelewa wewe, limekuwa kama ni faida kwako. Faida gani ambayo ulipata?
Faida ni kwamba watu walizungumza sana, na kwa yale ya kuzungumza mimi ndio naendelea kukua na jina linaendelea kukua. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nilichukulia kwenye engo ya faida, ukijumlisha mimi ni msemaji. Umenielewa? Wa Fountain Princess, Fountain Academic. Ni lazima niruhusu watu wanizungumze. Kwa mfano, mimi nakupa mfano mmoja, Haji. Haji sio mpumbavu kuwa anaibua ibua. Kama kwa mfano msanii. Unaona wasanii wanasema kwa upande wa wasanii inaitwa kiki. Umeelewa? Ila mimi na Mayele alikuwa hatufanyi kiki.
Umenielewa? Si Mayele alikuwa anatania na mimi nilipokea kwenye utani na mimi nilikuwa namtania kwa sababu yeye alikuwa alivyoniona akaniambia wewe Kolo upo. Umenielewa? Kwa hiyo nikaona ni mtu ambaye ana of course yeye aliniona tu akaniambia wewe Kolo upo.
Au mna urafiki na Mayele?
Nikamwambia ya nipo. Umenielewa? Kwa hiyo nilivyoona pia nani sura ya Mayele ilikuwa ipo kwenye utani. Kwa kwenye utani na alikuwa anacheka na mimi nilikuwa nacheka. Kwa hiyo watu ambao wamechukulia, binafsi yangu I feel proud, I feel happy kuona watu wanasimamisha, na tulisimamisha Instagram siku hiyo. Ilikuwa ni Fiston Mayele na Kay Mziwanda. Umenielewa? Yeah, na ikanikuza zaidi. Watu waliendelea kunifahamu, wengine hata walikuwa hawajui kama ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo Mayele alivyosema K, alivyoniambia Kolo, mwandishi wa habari Kolo, basi watu wakaanga, kumbe K ni mwandishi wa habari, na watu wataanza kunifuatilia kwenye masuala yangu ya kazi yangu ambayo nafanya. Yeah, kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajui kama mimi ni mwandishi. Mimi ni mwandishi. Yeah, so binafsi yangu na uandishi wangu wala haunizuii mimi kuwa shabiki. Mimi nitabaki kuwa shabiki tu. Kama kuna mtu namkera atanivumilia tu. Kwa hiyo binafsi yangu wala
Kwa sababu nafanya kitu ambacho nakipenda.
Exactly. Kiko bottom from nilisemaga hii kitu nikachambwa sana kwa mtandaoni. Kiko kwenye moyo wangu kabisa. Sijui nilikoseaga hilo neno basi nikaacha.
Ulisema?
Ah, sitaki kulitaja tena. Watu walinichamba sana. Nilisemaga Kiingereza nikajifanya yeye nimepatia kumbe nimekosea. Acha ni chambo nakwambia wewe mitandao, sitaki tena kuongea ongea Kiingereza. Sikijui Kiingereza chenyewe sasa, ndo tatizo. Kwa hiyo sometimes naweza nikaongea nikahisi nimepatia kumbe nimekosea. Yeah, kwa hiyo kwenye maisha tuwaruhusu sana watu ambao wanatusema vibaya, tutafanikiwa zaidi. Tuwaheshimu sana sana sana. Yaani sana kuliko unavyofikiria. Ruhusu watu wakuseme. Watu wanasema ukifanya jambo ukawa unasifiwa kila siku, jiulize unakosea wapi. Ila ukikosea basi jua una uwezo wa kujenga hoja. Unaweza ukawafanya watu wakaacha shughuli zao wakakujadili wewe. Kay Mziwanda ni mmoja tu ambaye aliweza kuwasimamisha, kuwaacha wachambuzi wakaacha kuchambua vitu vyao, wakawa wanalichambua tukio la Fiston Mayele na Kay Mziwanda. So mimi kwangu ni nzuri zaidi, na niombe radhi kwa wale wote labda ambao walihisi nimewakosea, na nashukuru ili tukio limepostiwa mpaka na watu wa Yanga. Wao walikuwa wanahisi wananikomoa, wakati mimi nilikuwa nafurahia. Yaani tamani wapigie wengine, sasa mwanangu mbona hilo tukio hujaliona nini uliposti? Kwa mimi sio kama wamenikomoa, nimefurahi. Ningeumia zaidi kama ile neno angeniambia Kaseke. Moisa Mtumbadi, ndugu yangu kabisa. Lakini ameniambia Fiston Mayele, na Mayele amemwambia Kay Mziwanda, shabiki maarufu wa Simba. Ah, lazima itembee. Alafu angemwambia tu shabiki mwingine wa kawaida kawaida. Ah, ingeenda kama ambavyo ipo. Tuongeeni tu ukweli. Ingechukuliwa kawaida sana. Yeah, kwa hiyo ni Kay Mziwanda na Fiston Mayele basi.
Shukrani sana Kay.
Asante sana, karibuni tena.
Poa poa.
Majirani!